Mtazamaji, Waswahili walisema nia zikiwa pamoja kilicho mbali huja. Nia zikiwa pamoja kilicho mbali huja. Na pia wakasema penye nia pana njia, penye nia pana njia. Na utapata kwamba katika maisha tunayoishi watu ambao wamefanikiwa katika kufanya mambo makubwa makubwa, walianza kwa kufanya mambo madogo madogo. Kwa mfano ukipata mtu amejenga kampuni, wakati ambapo alianza kujenga ile kampuni hakuwa na vitu, hakuwa na rasilimali ya kutosha, hakuwa na fedha za kutosha, lakini akaanza pale, akaanza chini kabisa akiwa na pesa kidogo. Hata ukiwauliza hawa watu wamefanikiwa, watakuambia vile ninavyokuambia hapa. Ndio sababu methali hii wakaileta Waswahili, wakasema kwamba nia zikiwa pamoja kilicho mbali huja, ama penye nia pana njia. Kwa hivyo kama kuna kitu ambacho unataka kufanya, usingoje hadi ile siku eti utakuwa na pesa za kutosha. Eti kama unataka kuanzisha kampuni uwe na milioni 3. Anza kwa 10,000. Anza kwa 10,000 ama 100,000 na utapata kwamba ile kampuni umeijenga na imefikia kile kiwango cha milioni 3, kwa sababu penye nia pana njia. Karibuni sana katika somo la leo. Tunajibu swali la chozi la heri na tunalo swali hapa ambalo tunalisoma moja kwa moja. Madhila anuwai yanayowazonga wahusika wengi katika riwaya Chozi la Heri yamefungamanishwa na hiari ya maamuzi yao. Jadili. Alafu naambiwa ukijadili utapata alama 20. Tusome tena. Madhila anuwai yanayowazonga wahusika wengi katika riwaya Chozi la Heri yamefungamanishwa na hiari ya maamuzi yao. Jadili, alafu ukijadili utapata alama 20. Kama tulivyosema, karatasi ya tatu ni karatasi ya hoja. Kwa hivyo utapata kuna wanafunzi wataenda moja kwa moja kutoa hoja, na utapata kuna wengine watafanya utangulizi. Yote ni mazuri kwa sababu ukitoa utangulizi utakuwa unapanga mawazo vizuri, na kama utaenda kutoa hoja moja kwa moja pia utaweza kupata hoja nyingi. Kumbuka wakati ambao umepewa kufanya kazi hii ni muda mchache sana, ni muda mchache sana. Na sisi tulianza kuandika jibu letu kwa kutoa utangulizi. Tulitoa utangulizi kwa ufupi ili tuweze kupanga mawazo yetu. Tukasema kwamba wahusika katika riwaya Chozi la Heri wanakumbwa na matatizo mbalimbali. Ni sawa, tukasema vile. Alafu matatizo hayo ni ya kiuchumi na kijamii. Kisha tukasema vyanzo vya matatizo yenyewe ni tofauti tofauti. Kuna yale yanasababishwa na wahusika wenyewe, ile hali mengine yameletwa na wenzao. Kwa hivyo kuna matatizo wamejiletea wenyewe na kuna mengine wameletewa na wenzao. Na kwa hivyo tutajikita katika kuangalia swali, kuangalia maagizo ya swali kwamba madhila ni ya kujiletea. Madhila yale yanawakumba wahusika ni ya kujiletea. Kwa mfano, tumetoa kauli hapa, Pete anapokubali kuolewa na Nyangumi bila kufanya uchunguzi wa kina ni uamuzi unaokuja kumvunja moyo. Baadaye alipata kuelewa kwamba Nyangumi alikuwa na mke wa kwanza ama mke halisi.
Na kwa hivyo kule kudanganywa kwake na Nyangumi kwamba hana bibi ni matatizo ambayo yeye mwenyewe hakufanya uchunguzi. Kama angefanya uchunguzi, angefanya uamuzi ambao unafaa, lakini kwa sababu hakufanya uchunguzi wake, aliishia kuolewa na Nyangumi na mwishowe alivunjwa moyo kwa sababu mke halisi alirudi. Kumaanisha yale ni madhila ya kujiletea na kuletewa. Hoja ya pili, tukio la Zohari kupata mimba na kutumbukia katika mateso mengi linasababishwa na uamuzi wake wa kushiriki katika mapenzi akiwa shuleni kidato cha pili. Kwa hivyo huyu ni msichana ambaye walikutana na Mulheri katika ile shule ya Tangamano. Nakumbuka wasichana walikuwa wanasimuliana jinsi ambavyo walifika pale katika ile shule ya Tangamano. Na wakati ambapo Zohari anaeleza haya, utapata kwamba alipata mimba alipata mimba kisha akafurushwa, na utapata kwamba kule kuamua kwake kushiriki mapenzi ama kushiriki ngono akiwa mdogo ni jambo ambalo yeye alijiamulia na matatizo yalimpata yeye kwa sababu yeye mwenyewe ndiye aliyeamua. Kwa hivyo tunaendelea kutetea swali kwamba matatizo ama madhila ambayo wahusika wa Chozi la Heri wanayapata katikati ya somo hili, na kama hujajisajili tunakuuliza chukua fursa hii ujisajili. Bonyeza alama ya like, alama ya kengele na alama ya subscribe, na tutashukuru sana. Tunarudi katika awamu ya pili kueleza kauli zaidi. Karibuni watazamaji katika awamu ya pili. Tunaamini kwamba umebonyeza subscribe, umebonyeza alama ya like na umebonyeza alama ya kengele. Twende katika hoja ya tatu. Tendo la Mwangeka na Mwangemi kufanyia babu yao mzaha kwa kuwa usiku. Tendo la Mwangeka na Mwangemi kumfanyia babu yao mzaha kwa kuwa usiku mmoja aliamua kuwalipua viboko ni tatizo ama ni shida ya kujiletea. Kumbuka hawa wawili Mwangeka na Mwangemi walikuwa wanamfanyia babu yao mzaha, na ikawa kwamba siku moja usiku aliwalipua viboko ama aliwachapa sana. Lile ni tendo la kujiletea ama ni tatizo la kujiletea. Kama awangemletea mzaha yule mzee ama yule babu yao, hangewachapa. Katika kauli inayofuata, Mwangeka anakubaliana na Tila kuigiza maombolezi. Mwangeka anakubaliana na Tila kuigiza maombolezi ya Dedan Kimathi ambaye anamfanya baba yake kumwadhibu kwa kutowajibika. Kwa hivyo kama Mwangeka hakuigiza maombolezi ya Dedan Kimathi, utapata kwamba angechapwa, kwa sababu sasa aliigiza, ndio maana akachapwa. Kwa hivyo ni tatizo ama ni madhila ya kujisababishia.
Alafu mwisho kuna kukamatwa kwa Sauna na mwajiri wake Bikang'ara kwa kujihusisha na biashara ya kuuza watoto ni tatizo la kufanya nini? La kujiletea. Kumbuka hawa wawili, Sauna ni yule ambaye aliachwa na jukumu la kuwatunza Umulkheri na ndugu zake, akaamua kumtorosha Dickson na Mwaliko. Na kwa hivyo utapata kwamba mwishowe walikamatwa wakiwa na Bikang'ara. Bikang'ara ndiye alikuwa mhusika mkuu katika biashara ya ulanguzi wa watoto. Na kwa hivyo utapata kwamba ilifika siku wakakamatwa kwa sababu ya vitendo vyao. Kwa hivyo kukamatwa kwao Sauna na Bikang'ara ni tatizo ama ni madhila ya kujisababishia. Kama hawakuwa walanguzi wa watoto basi hawangekamatwa. Tumefika mwisho wa somo hili na tunakuuliza mtazamaji, kama hujajisajili chukua fursa hii ujisajili. Bonyeza alama ya like, bonyeza alama ya kengele na alama ya subscribe, na tutashukuru sana. Kwa wale ambao wamejisajili, tutaendelea tu kutoa shukurani zetu na kusema kwamba mbarikiwe sana katika kila kitu ambacho mnafanya. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.